Utawauzia, unawaharibia akili zao kwa bangi. Kwa maana yake, wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin, sijatumapo kwenye nchi yoyote nabii yoyote, illa akhadhna ahlaha, akakadhibishwa mtume huyo, mimi huwaadhibu watu wake, bilbasai wadharra, na wapa shida ya maisha na maradhi, laallahum yadarraun, huwa ninategemea watakapopata haya matatizo wanyenyekee, warudi kwa Mola wao, wafate utaratibu. Kai yatadarrau, na watia adabu ndogo ndogo kwa malengo ya kwamba wanyenyekee, waheshimu utaratibu wa ufuate. Wayakhdau, wawe na khuduu, wawe watiifu, wawe mardhia. Wayatubu, watubie makosa yao, ndo makusudio yangu. Wayatubu min dhunubihim, nikiwapiga adabu nategemea hayo kwao, wanyenyekee kukubali ninavyotaka, wafuate maagizo yangu na watubie makosa yao waliyofanya. Maana wajue aliyefanya haya ndiye aliyetumiliki, tumemkosea, kwa hiyo tutafute ridhaa kwake, aturidhie, ndo lengo. Ndio kwanza mmekomana yenu, hamumtambui bado. Hata akifanya nini nasema wewe fanya utakavyo, sisi kwako hatuji. Ndo maana yake. Thumma, kesha kama kwa adabu ndogo ndogo hawataki kujirekebisha, badalna makana sayyi'ata alhasana, nabadilisha maamuzi mahala pa yale mabaya niliyowafikishia, naweka mazuri, naondoa mabaya, naweka mazuri, nawafurahisha kidogo. Uchumi unakuwa, ardhi inazalisha sana, njaa inaondoka, wanakula wanashiba. Ndo watakapozidisha ngoma na kunywa pombe na kufanya starehe za ajabu ajabu. Neema ikizidi, batara inaongezeka. Alimradi binadamu ndo alivyo. Thumma badalna, kesha huwa ninabadilisha, badalna lahum au badalnahum, na wabadilishia bilfaqri walmaradhi, badala ya ule ufakiri, ugumu wa maisha, maradhi, naondoa ufakiri na watajirisha, naondoa maradhi, wanakuwa wazima na siha zao. Badala ya ufakiri na maradhi, alghina wasiha, na wapa utajiri, ukwasi, maisha yanakuwa mazuri, na wapa nasiha za viwiliwili vyao, wazidi kukufuru. Mawaidha hayakusaidia, adabu hazikuwafunza, basi huwakunjulia mambo. Hata afau, mpaka wanasahau kama tulipewa adabu, tulitiwa msukosuko. Hata kathuru wanamau, wanakuwa wanazaliana, wanakuwa wengi, uchumi wao unaongezeka. Watu husema mmekuwa wengi ndo mtakuwa na shida, watoto wengi mtawalisha nini? Lakini ukiwa na watoto wengi mtaji, taifa lenye watu wengi lakini wenye akili, sio watu wengi walioharibu akili zao kwa pombe. Mas ndo mtaji wa taifa. Hata wana wa Israeli waliambiwa, nilikuondoleeni maadui zenu, nikakuongezeeni kizazi mkawa wengi na uchumi wenu ukakua. Na watu wengi wachapakazi wenye akili, kila mtu yuko busy anatengeneza maisha. Hata zikitozwa kodi zinakuwa nyingi, kila mtu anao uwezo wa kuchangia, taifa linakuwa linapaa. Sio watu wengi kwamba ndo njaa au hasara, hapana. Watu wengi ndo mtaji na ndo nguvu ya taifa. Mradi wale watu wawe watu kweli, sio machizi. Wawe ni watu ambao wanajituma, wana akili, wanafanya vitu vyenye maslahi. Kwa hiyo Allah huwapuruzia baada ya kuona adabu zake, mawaidha yametolewa hawakusikia.
Katia adabu hazikutengeneza kitu, basi huwapururia sasa, akawakunjulia neema. Hiyo ndio istidraj, na hiyo ndio hatari zaidi. Kama hawakusikia mawaidha, wametiwa adabu, hawakujirekebisha, alafu waongezwe na neema, nini unategemea hapo? Wanawekwa katika 18, wafanye jeuri, upatikane uhalali wa kuadhibiwa. Wakalu, na hapo wakati wakipururiwa, kama wanakumbushwa, maana mtume ndo atakuwa yupo bado, atawakumbusha tu yaliyotokea nyuma kabla hapo. Wakikumbushwa, wakalu, wanasema qad massa abaana dharrau wasarrau. Haya si mapya, ni mambo ya kawaida. Hata wazazi wetu mwaka fulani walipatwa jambo fulani, mwaka fulani lilitokea jambo fulani. Wazazi wetu pia walipatwa na basa na dharra, shida na maradhi. Abtaratuhum ni'matu, neema wanazokunjuliwa zinawazidishia batara. Nakumbuka kwamba mawaidha yametolewa na yanaendelea kutolewa, hawayasikii, hayawasaidii mawaidha. Adabu ndo hizo, wametiwa adabu kubwa ili washtuke, hawakushtuka. Sasa wakati wa neema ukiwakumbusha adabu iliyopita, wanasema mambo ya kawaida tu, poa tu mwanangu, yale si mambo ya kawaida tu. Asharu wanajivuna wakati wa neema. Faqalu, wanasema kufrana laha, wanasema maneno ya kukufuru ile neema walioneemeshwa. Wanasema hadhihi adatu dahri, hii ndo dasturi ya maisha. Haya ni mambo ya kawaida katika maisha. Wakad massa abauna mithlu dhalik, wazazi wetu pia walipatwa na majanga kama haya, na maisha yakaenda kama kawaida mpaka sisi tumezaliwa, tumekuwa. Hata sisi huwa tunakumbuka kumbuka wakati mwingine, hapa mwaka 72 tulikuwa tunakula majani ya ajabu ajabu, hamna chakula kabisa nyumbani. Mama anahangaika huko porini kutafuta majani. Kwa kawaida huwa hayatumiki kama mboga, lakini kwa shida hizo mboga za kawaida zilizozoeleka hazimo. Usinishikie tena patapata tu hapo, majani haya mbuzi huwa anakula, basi na sisi tunachemsha tunakula, hata nazi inakosekana. Lakini mtu atasema ni mambo ya kawaida tena, atasema hata mwaka 72 si tulishikwa na njaa hapa na tumekula machochoni, tumekula kikwayakwaya, tumekula kihazama, tumekula hivi majani haya na haya, tumeishi, tupo mpaka leo. Anasahau kabisa, wala hajifunzi chochote. Mawaidha hayamsaidii, adabu hizi hashtuki. Ukimkumbusha maneno yake ndo hayo. Ndo kawaida ya mtu, mimi na wewe huwa tunafanya hivi. Allah anatuambia hata ukimkumbusha anasema qad massa abauna mithla dhalik, wazazi wetu wakati huo mwaka fulani mwaka fulani walipatwa na matatizo kama haya, si mageni. Kwa hiyo ni jambo tu la kuja, limekuja litaondoka, alafu maisha yanaendelea kama kawaida. Kad massa abauna mithla dhalika min almasaibi wa min arrakhai, wazazi wetu pia wamepitwa na mawingi mengi ya maisha, wamefikwa na misiba, alafu wakapita katika vipindi vya neema, maisha yakawa mazuri. Walaisat biuqubati min Allah, haya si adhabu za Allah, haya ni mambo ya kawaida tu, natural disasters, si adhabu za Allah. Falnabqi ala dinina, tubaki kwenye dini yetu, dini ya wazee wetu. Asilimu mtu hapa, mbona wazazi wetu hawakuwa Waislamu na wameishi? Kwa hiyo tubakie kwenye dini yetu, dini ya wazee wetu. Walgharadu, na makusudio, anna Allah btalahum bisayiati, Allah aliwajaribu viumbe wake kwa mitihani migumu mibaya, liyanibu ilaihi, ili waelekee kwake, wamtambue na wafate utaratibu. Fama faalu, lakini walipopewa mitihani kama hiyo hawakufanya lile linalotarajiwa. Hatubu mtu, asilimu mtu, haachi makosa yake na dhulma zake. Summa, kesha kama yale mabaya hayakuwasaidia, bilhasanati, Allah huwajaribu kwa kuwapa mazuri, neema zikakunjuka, maisha yakawa mazuri, watu wakawa na afya, hawaumwi. Afya zikiwa nzuri pia wanafanya batara. Kumbe lengo Allah akiwapa neema, liyashkuru, huwa anataka washukuru zile neema. Fama faalu, hata na hilo pia hawakufanya. Walipopewa adabu hawakutubu, wakipewa neema hawashukuru. Falam yabqa, kama yote mawili washafanyiwa hayakuwasaidia, falam yabqa, hapa huwa halikubaki jambo tena jingine, illa an yaakhudhahumul adhabu, isipokuwa iwachukue adhabu kubwa ya jumla jamala. Walihadha, na kwa sababu hiyo, qala taala, ndo maana Allah akasema fa akhadhnahum baghtatan wa hum la yashurun, tukiwapa shida ili watubu hawakutubu, tunawakunjulia neema ili washukuru hawashukuru. Mawaidha yanaendelea kutolewa kwao wanayapuuza, wanakumbushwa akhira wanaifumbia macho, wao wanadili na dunia tu. Wakifikia stage mbaya, Allah huwaadhibu ghafla bila ya kupewa notisi ya awali iliyotangulia. Maangamizi huja tu ghafla, mshtukia tu balaa limeshuka, watu wameangamia. Akhadhnahum bilhalaki waladhabi, tunawatia mkononi kwa kuwaangamiza na kuwaletea adhabu. Fujatan, ghafla, min haithu la yadruna, kwa namna ambayo wenyewe huwa hawajui kwamba tutatokewa na balaa hapa. Hilo balaa la kuwaangamiza wote, wote walioangamizwa hawakuletewa notice ya wiki moja wala ya masaa. Adhabu ikija inakuja tu ghafla, na wanaondoka vibaya na hasira za Allah. Duniani wameangamizwa na akhera wanaenda kwenye adhabu ya kudumu. Waliyadhu billahi min dhalik. Aya ifuatayo Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, kama watu binadamu kwenye miji yao hii, kama watu wa miji wangemwamini Allah na wakamcha Allah. Wametumwa mitume, wasikilizeni na ule ujumbe waliokuja nao uzingatieni. Kama mna tabia ya kuwasikiliza mitume waliotumwa kwenu na kuuthamini ule ujumbe wanaowafikishia na kuufanyia kazi, Allah anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, watu wangeishi vizuri duniani, usingetokezea baya lolote, msukosuko wowote, wasingelalamika watu njaa wala maradhi. Kwa nini uharibikiwe wakati unafata utaratibu wa Mola Muumba? Walau anna ahla alqura, kama watu wa miji kwenye nchi zao hizi, amanu wattaqau, wangeamini ujumbe unaotumwa kwao na wakamcha Mungu kwa kuufanyia kazi, wakafata utaratibu. Yani maana yake lau anna ahla tilka alqura, lau kama watu wa miji hiyo iliyosimuliwa na mingineyo, alladhina, watu ambao kadhabu wa uhliku, waliwakadhibisha mitume wao mpaka ikafikia hatua waangamizwe. Kama watu wale walipojiwa na wale mitume, amanu billahi, wangelimwamini Allah. Ndiyo mshaharibu, mshaishi kwenye ukafiri muda mrefu, kaja mjumbe na anaongea kwa hoja, mkizingatia zile hoja mkakubaliana naye, makosa yote ya nyuma yanasamehewa, mnahesabika tu ile ni dharura, mlifanya kwa ujinga, lakini baada ya kujua mkafata utaratibu. Wale walioangamizwa wote wale, kama wangeamini ujumbe uliokuja kwao kwa mitume wao, Wakamwamini Allah wa rusulihi, na wakawaamini wale wajumbe waliotumwa kwao. Wattaqau, na wakamcha Allah kwa kufuata utaratibu, kwa kuyatendea kazi yale maelekezo wanayopewa. Taqau al-kufra wal maasi, wakaogopa kuwa na tabia ya ukafiri na kutenda matendo ya maasi. Wangefanya hivyo, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, tungewafungulia tu kwenye miji yao baraka zetu nyingi kutoka juu na chini. Baraka kutoka juu, mvua za kutosha zingekuwa, sio za maangamizi. Na baraka za ardhini, ardhi ingepokea kinachotoka juu, uwiano wa cha juu na cha chini, mazao yangelikuwa mengi, biashara zikafunguka, mapato ya watu yakawa makubwa, afya zao zikawa nzuri, watu wanakula vyakula bora, wanashiba, watapataje maradhi? Wangeishi vizuri tu. La wasana alaihimul khaira, kama wangefata utaratibu wetu tungewakunjulia na kuwaenezea kheri zetu. Min kulli janibin, kutoka kila upande. Waqila, na panasemwa vile vile, barakatu samai almatar, baraka za juu ni mvua. Wa barakatu al-ardi thimar, na baraka za chini ni mazao, matunda. Nafaka zingekuwa nyingi, matunda yangekuwa mengi, na vitu vingine vinavyozalishwa na ardhi vyenye manufaa kwa watu vingekuwepo kwa wingi. Qala Suddiyu, mwanawachuoni Suddi amesema, fatahna alaihim abwaba samai wal ardi birrizq, wangelisikiliza ujumbe uliokuja kwa kupitia mitume wao na wakaishi kwa kuufanyia kazi, la fatahna alaihim abwaba samai wal ardi, tungeliwafungulia milango ya mbinguni na milango ya ardhini. Milango ya juu ingekuwa wazi inawashushia neema, na milango ya chini ingekuwa wazi ikawatolea neema. Birizqi, riziki zao zingekuwa nyingi. Wachimbaji migodi wangekuwa na uzalishaji mzuri wa madini, wakulima wangezalisha chakula cha kutosha, na mambo mengine mengi yangewanyokea. Walakin kadhabu, lakini yale wanayoelekezwa wameyakadhibisha. Msifanye hivi, wao ndo watafanya hivi. Mola wenu anataka na anapenda mfanye hivi, wao hicho ndo watakataa, waseme hatuoni faida yake. Kadhabu, wanakadhibisha. Wakikadhibisha, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tunawaadhibu kwa sababu ya makosa wanayoyachuma. Walakin kadhabu rusula, lakini badala ya kufuata wanawakadhibisha mitume tuliyowatuma. Faaqabnahum bilhalaki bisui kasbihim, tukawaadhibu kwa sababu ya machumo yao mabaya. Na machumo ya hapa ni matendo, amali mbaya. Wamefanya makosa wakaharibu kila kitu, tukawaangamiza. Afaamina ahlul qura, hivi hawa watu wa miji wamejiaminisha sana eh? Watu kwenye nchi zao wamejiaminisha sana eh? An yatiyahum basuna bayatan, wamejiaminisha kwamba hawawezi kufikwa na adhabu yetu mchana. Hapana. Afaamina ahlul qura, hivi tuseme wanajiaminisha sana watu kwenye miji yao. An yatiyahum basuna bayata, wamejiaminisha na kufikwa na adhabu zetu wakati wa usiku. Wahum naimun, wakiwa wamelala. Alhamzatu lilinkari, mwanzo wa aya kumeanza na hamza ya kuulizia, lakini si swali. Hiyo maana yake ni kukataa. Ni sentence inazungumzwa in negative sense. Wasijiaminishe watu kwenye miji yao wakawa wanajivunia hatua walizofikia za maendeleo, elimu na mambo mengine. Nchi zenye teknolojia kubwa hupigwa na balaa mpaka wakaemewa.
Miaka 15 tu sijui 20 iliyopita Ujerumani ilikumbwa na mafuriko yakawaathiri takriban mwezi mzima, pamoja na teknolojia walionayo. Mara nyingi huwa tunashuhudia Marekani moto wa porini, miezi mitatu hawajafanikiwa kuuzima, na wana teknolojia kubwa na vifaa vya kila hali. Forest fire inasumbua. Zile ndo adhabu ndogo ndogo, wanaonyeshwa kwamba yuko mwenye uwezo kuliko nyinyi, hebu pataneni naye. Hawataki, hawamtambui. Kwa hiyo hamza hii afa amina ahlul qura, maana yake wasijiaminishe watu kwenye miji yao kwa mali walizonazo, maendeleo waliofikia, sayansi na teknolojia, wasomi wengi, wabunifu wa mambo. Wasijiaminishe watu kwenye miji yao, an yatiyahum ba'suna bayatan, kwamba haiwezi kuwafikia adhabu yetu usiku, wa hum naimun, wakiwa wamelala. Nyie mmelala, Allah akafanya mambo yake. Msijiaminishe na hilo. Wakati wote Allah anaweza akafanya chochote. Huu ulimwengu ni wake na nyinyi ni viumbe wake. Kakuumbeni matumboni kwa mama zenu, hamna akili, hamna uwezo wowote, hamuwezi nyinyi kumzidi yeye kwa uwezo na akili. Kwa hiyo msijiaminishe. Kwa hivyo mnavyojiona mmefikia. Hal amina haulai almukadhibun, tuseme ndo wamejiaminisha sana hawa wakadhibishaji. An yatiyahum adhabuna lailan, wamejiaminisha kwamba haiwezi kuwajia adhabu yetu usiku. Wahum naimuna ghafiluna anhu, wakiwa wamelala wameghafilika, hawajui kabisa kama kuna jambo litatokea. Wanajiaminisha na hilo, wasijiaminishe. Unaweza kufanywa lolote wakati wowote. Awa amina ahlul qura, na je wamejiaminisha watu wa miji, an yatiyahum ba'suna duha, kujiwa na adhabu yetu kweupe asubuhi. Wahum yalabun, wako kwenye michezo yao, walio kwenye viwanja vya gofu, futiboli, kandanda na nini. Mchana Allah anaweza akaleta adhabu yake. Wahum yalabun, wenyewe wakiwa bado wanacheza. Kwa hiyo anaweza akawafanyishia usiku wamelala, na anaweza akawafanyishia mchana. Aliyo ofisini yuko ofisini, kwenye ofisi ya kupangua makombora yuko pale, na ikaja adhabu na mitambo ikawa haiwezi kuizuia hiyo adhabu. Allah ana nyingi adhabu. Sikuna mitambo sijui ya kupangua makombora ya masafa marefu na ya mafupi, yeye anaweza akaleta ya kwake, hamuwezi kuyapangua. Mchana au usiku anaweza akaleta. Awaamina ahlul qura, hivi wanajiaminisha watu kwenye miji yao, an yatiyahum basuna duha, kuwa haiwezi kuwajia adhabu yetu asubuhi. Wahum yalabun, wakati wao wanacheza, yani mchana hiyo jua linawaka na adhabu ya Allah ikaja na msiweze kuizuia. Ama hal aminu an yatiyahum adhabuna, au ndo tuseme wamejiaminisha kuwa haiwezi kuwajia adhabu yetu, wanakaluna na maangamizo yetu, naharan, wakati wa mchana, jiharan, kweupe kila kitu kinaonekana. Wahum yalhauna wayashtaghiluna bima la yujdi kaannahum yalabun. Adhabu yetu inaweza ikawajia mchana, wametawanyika kwenye shughuli zao mbalimbali, na ikaja kwa namna ambayo wasiweze kuidhibiti kwa lolote, kama wanacheza tu vile. Tunawatia adabu na watahangaika kujikinga, lakini kuhangaika kwao iwe kama wanacheza tu, haisaidii chochote. Huja dharuba, dharuba mchana, ukaona Drifting winds zinacheza mjini, magari yanapeperuka yakapaa juu, malori makubwa makubwa, alafu yanaanguka chini. Na wana teknolojia hao, wanawezaje kuuzuia upepo? Wanabaki wanatizama, oh my God, oh my God, oh yeah, Jesus, oh. We, adhabu ikija unajua kusema oh my God, oh my God, lakini hawezi kufanya chochote na jeuri yake. Au hivi vitu hamvioni kwenye ulimwengu wetu? Mafuriko yanaburuza magari humu majiani kwenye miji iliyoendelea, tena sio kwetu. Kwetu tendo tunapotea tusiye na vitu vyetu, lakini kwenye miji iliyoendelea kunakuja mafuriko ya maji na teknolojia zao inabaki watizame tu. Kunakuja dhoruba ya upepo mkali, wana teknolojia yao, lakini wanashindwa kuresist upepo. Lakini pia yakija hayo mambo, wanasema tu ni mambo ya kawaida, hawajifunzi kitu wala hawajirekebishi. Afa aminu makra Allahi, aya zina maswali zinauliza. Afa aminu makra Allahi, hawa watu wamejiaminisha sana na adhabu za Allah. Makru ni mpango kazi, mpango mkakati. Wao hupanga tulivamie taifa fulani, tuwaangamize watu wake, ardhi ile tuchukue sisi. Wakafanya hivyo. Na makri ni kitu kibaya, lakini Allah akilitumia hili neno alitumii kwa njia ya udhalimu kama linavyotumika. Wao wanalolifanya ndio linakuwa dhulma. Allah akilitumia hilo neno linakuwa ni adlun, uadilifu. Maana ukifanya jeuri na nikikwambia na mimi nitakulipa jeuri yako, maana yake wewe ndo ulianza umedhulumu, mimi sasa ndo ninaweka sawa. Umefahamiana? Kama kwenye Suratul Baqara Allah alituambia ash-shahrul haramu bishahril harami wal hurumatu qisas faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Limetumika neno i'tida. I'tida ni dhuluma, uadui. Natoka hapo Allah kaweka agizo, miezi mitukufu iheshimiwe. Lakini sasa makafiri wakasema yes, tumepata pa kuanzia. Hawa wameambiwa wasipigane miezi mitukufu, ule mwezi ambao kwao ni haramu kupigana, tuwavamie tuwamalize mashujaa wao. Sasa Allah na nyie kwa chini tummalize. Tizama haya ilivyokuja, asharul haramu bisharil haram, wakikupigeni kwenye mwezi mtukufu piganeni nao mwezi huo huo. Hata kama nimekuzuieni nikakwambieni muheshimu, si wameanza? Mkiwaachia tu mwezi huu si hatupigani, wanasema hii ndo fursa. Wakikuanzeni ndani ya mwezi mtukufu, pambaneni nao mjilinde. Wao ndo wamedhulumu, nyinyi ni haki yenu kujilinda. Walhurumatu qisasun, mambo matukufu mumewajibishiwa, yakivunjiwa utukufu wake mulipize kisasi. Faman i'tada alaikum, atakayekufanyieni uadui kwa kuanza kuwachokoza, fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaikum, mlipizeni uadui wake. Kwa hiyo fa'tadu, sio na nyinyi mnafundishwa dhulma, wakikudhulumuni na nyinyi wadhulumuni. Hapana, sio maana yake wadhulumuni. Kabilianeni na dhulma yao. Kwa hiyo itidaa ya kwanza ni dhulmun, na itidaa ya pili mlioamrishwa ninyi adlun, ni kuweka uadilifu.